Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa mtazamaji, nakushukuru sana kwa wakati huu ambapo Mwenyezi Mungu amependa uweze kuungana pamoja nami tuweze kujifunza namna ambavyo Mungu anaendelea kutenda kazi kubwa katika maisha yetu. Siku njema ya leo tutakuwa na somo ambalo linasema Mungu ajifunua kwa ulimwengu, sehemu ya kwanza. Mara nyingi tunakuwa tukijiuliza maswali, tukihitaji habari za Mungu tunaweza tukazipata wapi? Ni wapi ambapo Mwenyezi Mungu amejifunua? Eh? Ni wapi ambapo tukiangalia kwa kina tunaweza tukafahamu habari za Mungu na namna ambavyo anatenda kwetu, eh? Namna ambavyo anafanya kazi kubwa katika maisha yetu. Lakini siku ya leo tutaangalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu amejifunua kwa ulimwengu, sehemu ya kwanza ambayo itagusa swala la maandiko matakatifu. Swala la maandiko matakatifu, au kwa lugha nyingine maandiko matakatifu yanamfunua vipi Mungu kwetu? Eh? Ni kwa namna gani maandiko matakatifu yamemfunua Mungu kwangu? Ni kwa namna gani maandiko matakatifu yamemfunua Mungu kwako? Eh? Unaweza ukakimbilia maandiko matakatifu, yaani neno la Mungu, ili uweze kutambua kwamba limemfunua vipi Mungu. Sasa katika siku njema ya leo tutaangalia namna ambavyo Mungu amefunuliwa katika maandiko matakatifu. Japo Mungu amejifunua katika vitu vingi, na katika vitu hivyo ambavyo amejifunua, kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu amejifunua katika asili, yani nature, living things and non-living things. Lakini pia Mwenyezi Mungu amejifunua katika maandiko matakatifu ambayo leo ndicho kitu cha msingi tunachoenda kukiangalia. Sasa tuangalie Mungu amejifunuaje katika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanamfunua Mungu kuwa yeye ni nani, eh? Anafanyaje kazi, eh? Sifa zake Mungu ni zipi? Eh? Maandiko matakatifu yamevifunua hivyo vyote kwetu, yamefunua hivyo vitu vyote. Pia na wewe unapopenda kutazama vipindi hivi, unapohitaji kusikiliza sana au kusoma neno la Mungu, Biblia takatifu kama lilivyo, utaweza kujifunza na kuangalia namna ambavyo limemfunua Mungu wazi wazi. Unaweza ukamuona, ukamtazama, ukamuhisi, ukahisi uwepo wako kupitia maandiko matakatifu. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia kwa ufupi namna ambavyo maandiko matakatifu yanamfunua Mungu kwa ulimwengu, ambavyo Mwenyezi Mungu amejifunua kwa ulimwengu kupitia maandiko matakatifu. Kitu cha kwanza ambacho tutakiangalia, neno la Mungu hili unaloliona hapa limemfunua Mungu kama muumbaji, limemfunua Mungu kuwa yeye ni muumbaji, eh? Kwamba Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6, lakini siku ya saba akapumzika, eh? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20 fungu la 11 neno la Mwenyezi Mungu linasema, ikiwa hapo ulipo utakuwa na Biblia unaweza ukafunua pamoja nami ili tuweze kusoma kwa pamoja. Sura ya 20 kitabu cha Kutoka na lile fungu la 11 anasema kwamba maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kwamba bahari, mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo ndani ya bahari na vyote vilivyomo katika nchi na vyote vilivyomo katika mbingu, Mungu aliviumba kwa muda wa siku 6. Kwa muda wa siku 6 Mungu aliumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji na vyote vilivyomo, eh? Vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, hata sisimizi, hata majani, hata milima, hata mabonde, hata vitu vyote unavyoviona, hata wewe na mimi tuliumbwa na Mwenyezi Mungu ndani ya siku Ndani ya siku 6. Tunakuja kuangalia kwamba kumbe maandiko matakatifu kwa mujibu wa kitabu hiki cha Kutoka sura ya 20, tunaangalia kwamba Mwenyezi Mungu, neno la Mungu, neno hili, Biblia hii inamfunua yeye kama muumbaji, kwamba Mungu ni muumbaji. Mungu ni muumbaji, maana aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Lakini tukiangalia katika kitabu kingine ambacho kinadhihirisha kwamba kweli Mwenyezi Mungu ni muumbaji ni kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 7. Fungu la 7 ya kitabu cha Ufunuo linaonyesha waziwazi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji. Hebu tukalichunguze kwa makini, tukaliangalie kwamba linazungumzaje habari za Mungu kama muumbaji. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 fungu la 7, anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Neno la Mungu hapa linaendelea kutuambia kwamba tumche Mungu na kumtukuza. Hii ni sehemu ya ujumbe wa malaika watatu ambao unawahimiza, unawaita wanadamu wote ili wamche Mungu na kumtukuza, wampatie heshima, wampatie utukufu, wampatie madaraka, wampatie vyote katika maisha yao, yani waweze kumuinua juu yeye kama Mungu, maana yeye ndiye aliyehusika katika kuumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kwamba mbingu na nchi na chemichemi za maji zimeumbwa na Mungu. Hivyo kupitia neno la Mungu tunaendelea kuangalia kwamba Mungu linamfunua kama muumbaji. Ili neno la Mungu linamfunua yeye kama muumbaji wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Bahari, milima, mabonde, chemichemi za maji, wanadamu, vitu vyote viliumbwa na Mungu. Neno la Mungu ndivyo linavyotuambia. Linasema kwa maana yeye ndiye muumbaji. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kwamba yeye ndiye muumbaji. Neno la Mungu linamfunua Mungu. Neno takatifu, maandiko matakatifu yanamfunua Mungu yeye kama muumbaji. Amestahili heshima na utukufu na mamlaka, maana yeye ni muumbaji wa mbingu na nchi. Alafu pia tunakuja kuangalia kwamba mbingu zinalihubiri neno lake. Mbingu zinalihubiri neno lake. Mbingu zinahubiri utukufu. Mbingu zinahubiri sifa za Mungu na anga linatangaza kazi ya mikono yake. Unapoliona hili anga nalo limeumbwa na Mungu. Kwa hiyo hili neno linaendelea kumfunua Mungu kama muumbaji. Lakini tunakuja kuangalia kwamba kwa neno lake tu alilolitamka, dunia yote na viumbe vyote vimepata kuumbwa. Katika sura ya 33 ya kitabu cha Zaburi fungu la 6 tunaangalia habari ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza kuumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kitabu cha Zaburi kinazungumzia habari za uumbaji. 33 fungu la 6 anasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake kwa pumzi ya kinywa chake. Anasema kwamba kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Mbingu zilifanyika kwa neno lake na jeshi la mbinguni lote likaumbwa kwa neno lake. Neno lake ndilo ambalo limeumba, alipotamka vikawa. Fungu la 9 anasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Mungu alitamka ikawa, aliamuru ikasimama. Kwa neno lake Aliambia milima ikawepo. Kwa neno lake aliambia maji kusanyika, yakakusanyika. Kwa neno lake alimwambia mwanadamu akaishi, akampulizia pumzi ya uhai, akasema mtu akawa nafsi hai akaishi. Kwa neno lake Mungu aliumba, maana yeye alitamka ikawa, aliamuru ikasimama. Tunaendelea kuangalia kwamba Mwenyezi Mungu anafunuliwa katika neno lake ya kwamba yeye ni muumbaji. Neno la Mungu, Biblia Takatifu, inamfunua Mungu kwamba yeye ni muumbaji. Lakini pia tunakuja kuangalia kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kufunuliwa kwamba yeye ni muumbaji katika neno lake, katika Biblia Takatifu Mungu anaendelea kufunuliwa kwamba yeye ni muumbaji. Pia maandiko yanamfunua Mwenyezi Mungu kama mtoaji, kwamba Mwenyezi Mungu ni mtoaji na mwenye upendo. Mungu ni mtoaji na ni mtoaji ambaye amesukumwa na upendo kutoa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo karama ya Mungu ni mtoaji. Yeye amemtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje ulimwenguni afe msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu na zako. Kwa hiyo neno la Mwenyezi Mungu linatuambia ya kwamba Yesu Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu ni mtoaji. Alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Kwa hiyo kilichomsukuma Mwenyezi Mungu hata upende amtoe mwanae ni kwa sababu ya upendo. Hivyo neno la Mwenyezi Mungu linamfunua Mungu kama upendo, linamfunua Mwenyezi Mungu kama mtoaji. Bila neno la Mwenyezi Mungu hakuna mahali popote ambapo utaweza kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu, utaweza kuelewa kwamba kuna muumbaji anayependa. Yeye alimuumba mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu, mwanadamu akaanguka dhambini. Lakini kwa sababu ya kusukumwa na upendo, kwa sababu anapenda, akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Yesu Kristo ametolewa kwa ajili yangu, ametolewa kwa ajili yangu, ametolewa na kwa ajili yako ili usipotee. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafunuliwa katika maandiko kama upendo. Amefunuliwa katika maandiko kama mtoaji ambaye anasukumwa na upendo. Mwenyezi Mungu amesukumwa na upendo hata akamtoa Yesu Kristo kwa ulimwengu. Lakini tunakuja kuangalia kwamba sehemu nyingine Mwenyezi Mungu amefunuliwa katika maandiko kama mfalme wa milele. Maandiko matakatifu, yani Biblia takatifu inamfunua Mungu kama mfalme wa milele ambaye anatawala. Tunakuja kuangalia kwamba kuna wafalme wengi ambao wanajitokeza na wengine tunawasikia katika historia na katika macho yetu hatukuweza kuwaona, kwa sababu walitawala na wakafa, wakaishi wakaondoka, wakafa, maana wanakufa. Lakini Mwenyezi Mungu neno lake linamfunua kwamba ni mfalme anayeishi atakaye tawala milele na milele, mfalme wa milele mwenye heshima milele na milele. Yaani atakuwa na heshima milele na milele. Hata sasa hivi mimi ninayezungumza habari njema za ufalme wa Mungu mpaka leo ninaendelea kumtukuza mfalme wa milele, kwa sababu yeye ni mfalme wa milele. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza fungu la 17 anazungumzia habari hizo. Ukiwa pamoja na ukiwa na Biblia unaweza ukafunua katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza fungu la 17 uangalie namna ambavyo maandiko matakatifu yanamfunua Mungu, ambavyo maandiko matakatifu yanamfunua Mungu. Anasema neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, sasa Mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Neno la Mungu linaendelea kutuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mfalme wa milele, yeye asiyeona uharibifu, haguswi na uharibifu. Wakati fulani hata mimi nayezungumza hapa ninaweza nikapata ajali au ninaweza nikapatwa magonjwa sasa hivi ninavyoonekana kwamba angalau nina afya nzuri, lakini naweza nikaugua nikabakia mifupa, au mtu au wewe pia ndugu mpendwa mtazamaji unayetazama kipindi hiki, unaweza ukapatwa na changamoto fulani au maajali, kwa sababu ya maajali na magonjwa, mtu akapoteza maisha au akakatwa miguu au akaugua kansa, akaugua tumbo, akaugua kichwa, vitu vingi vikamfanya aingie katika uharibifu. Lakini Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye haoni uharibifu wala haguswi na uharibifu, ila ni Mungu anayeishi milele na milele. Yeye huyu ndiye Mungu anayestahili heshima, anastahili madaraka na utukufu siku zote katika maisha yake. Yaani yeye ni wa milele na milele. Yeye haguswi na muda, haguswi na chochote, isipokuwa yeye ni mfalme wa milele siku zote. Yeye yupo, anastahili utukufu milele na milele. Pia maandiko matakatifu yanamfunua Mungu kuwa yeye ni Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Wapo wafalme wengi, vipo vitu vingine wanajiita miungu, watu wanajiinua, wanakuwa na viburi, wanasema mimi ni Mungu. Wengine tunawasikia huko maeneo ya Kenya wa akina Jehova Wanyonyi, na wengine wanasimama wanajiita ngurumo ya upako, wanajiita Mungu, wengine wanajiita yani wanajiita mambo ya ajabu. Lakini katika mazingira hayo tunaona kwamba hao watu wanaojiita hivyo, hao wote ni miungu. Lakini sasa kama kuna miungu, watu wanaojifanya miungu, wanajifanya wao ni waumbaji. Ila sasa Mungu, neno la Mungu hapa linafunua kiboko yao ya kwamba yeye ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana. Yaani kama kuna mabwana hapa duniani, kama kuna vitu vinajiita miungu hapa duniani, kama kuna watu wanajiita wafalme hapa duniani, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Bwana wa mabwana. Kama ambavyo Mfalme Nebukadreza katika enzi ya Babeli kipindi kile alivyotamka kwa kinywa chake akasema, hakika Mungu wa mbinguni, Mungu wa Danieli, yeye ni Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Unaposoma katika kitabu cha Danieli ile sura ya 2 fungu la 47. Lakini pia tunakuja kuangalia maandiko matakatifu yamedumu kumfunua Mwenyezi Mungu yeye kama mpenda haki, Yanamfunua Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni Mungu anayependa haki. Hapa unaweza ukadhulumiwa, hapa unaweza ukapigwa, hata kama umekosa au hujakosa, au ukaonekana kutendewa jambo baya, jambo ambalo sio la haki, lakini Mwenyezi Mungu anakupa iliyo haki yako. Mwenyezi Mungu anakupatia kilicho chako, anakupatia haki yako. Unapompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anasema mwanangu amestahili uzima wa milele. Hiyo ndiyo haki yako. Maana Mwenyezi Mungu alivyotuumba, alituumba kutupatia haki zetu ili tudumu kumsifu na kumuinua na kumuona yeye kama Mungu wa kweli, Mungu anayetoa haki kwa viumbe vyake. Mungu ni Mungu mwenye haki. Mungu ni Mungu mwenye haki. Anapenda haki na hukumu. Anapenda haki na hukumu, na hukumu zake ni za kweli na za hakika. Hakika hukumu zake ni za kweli na za haki. Anapenda hukumu, na hukumu anayeihukumu Mungu sio kama hukumu ya mwanadamu, sio kama hukumu ya wafalme au hukumu ya wengine ambao Ni wanadamu hao wengine ambao wapo hawajui habari za Mungu. Mungu ni Mungu anayependa hukumu. Mungu hukumu zake ni za kweli na za haki. Mungu anafunuliwa katika neno lake kwamba anapenda haki. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, sura ya 33 fungu la 5, utaona namna ambavyo Mungu anapenda haki na hukumu zake zilivyo za haki na za kweli. Maandiko pia yanamfunua Mungu kuwa ni mtoa sheria za maadili, amri 10 za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 kuanzia fungu la 9 hadi sura ya 20 fungu la 17, unaona Mungu anazungumza na wana wa Israeli, anawapatia amri za maadili, amri zake, amri 10 za Mungu ambazo ndani yake zimekuwa zikiendelea kuadibisha wewe na mimi katika haki. Usizini, usiibe, usiwe na miungu mingine, mtumikie Mungu katika mazingira ambayo utakuwa na kichwa na heshima. Katika mlima Sinai Mungu alitoa amri zake. Kwa hiyo Mungu ni mtoa maadili, ndiye chanzo cha maadili mema. Maana yeye ndiye mtoa maadili. Mwenyezi Mungu ndiye mtoa maadili. Kwa hiyo tunakuja kuangalia neno la Mungu peke yake ndilo ambalo linamfunua Mungu, na kumuonyesha kwamba Mungu ni nani kati yeye Mungu sifa zake ni zipi, cheo chake ni kipi, habari zake ni zipi, anatendaje kazi, anafanyaje kazi. Mwenyezi Mungu amefunuliwa katika maandiko matakatifu. Na hapa ni mambo machache tu ambayo nimeyazungumzia kuhusu habari za Mungu kama anavyofunuliwa katika neno lake. Ila kwa upana zaidi unaweza ukaendelea kuchimbua vitu vingi. Chukua muda wako kulisoma neno lake. Chukua muda wako kugusa katika neno lake, lisome, soma Biblia, shika muda wa kuisoma Biblia, omba, omba, soma Biblia, omba, soma Biblia, omba. Mwishowe utajua namna ambavyo neno hili linamtambulisha Mungu, ambavyo neno hili limemfunua Mungu katika maisha, katika maandiko na sehemu mbalimbali, katika masuala ya asili, namna ambavyo Mungu amejifunua katika miti, katika milima na vitu vingine, utavitazama katika neno lake, namna ambavyo Mungu amejifunua, na wewe utakavyoendelea kutafakari kwa kina, ukitafakari juu ya mimea, juu ya miti, juu ya bahari na viumbe vingine, utaangalia namna ambavyo Mungu amejifunua katika viumbe vyake vya asili. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, jifunze namna ya kusoma Biblia. Soma Biblia, omba, chukua muda wako, soma Biblia, mpende Mungu, maana huyu Mungu amefunuliwa katika maandiko matakatifu. Mungu ni muumbaji, Mungu ni mwenye upendo, Mungu hukumu zake ni za kweli. Yeye ndiye mtoa amri 10 zake, zile amri za maadili, sheria za maadili. Yeye Mungu ndiye mtoaji, Mungu ndiye mwenye upendo. Chukua nafasi yako, chukua muda wako kumpenda yeye, chukua muda wako kumtafakari Mungu katika neno lake, chukua muda wako kufanya kila lolote lile utakaloweza ili Mwenyezi Mungu aweze kuwa sehemu katika maisha yako, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwa sehemu katika maisha yako, ili Mwenyezi Mungu aendelee kufanya jambo la msingi la kukubadilisha maisha yako. Amechambuliwa, ameelezewa, amefunuliwa katika maandiko matakatifu. Yeye ni muumbaji, aliumba mbingu na nchi. Usiache kumpa Mungu heshima na utukufu. Na hivi vyote tunawezaje kuvifahamu? Tunavifahamu kwa njia ya imani, tukimwamini Mungu, kama kitabu cha Waebrania kinavyozungumza. Kwa imani tunamwamini Mungu ndiye muumbaji wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Jaribu kusoma maandiko matakatifu, utaangalia namna ambavyo yamemfunua Mungu kama muumbaji, kama mtoaji, kama mtoa maadili mema, kama chanzo Cha vitu vyote duniani na mbinguni. Mungu mpe heshima, mpe utukufu, mpe enzi na mamlaka na nguvu. Sifa zote zimrudie yeye. Sema kwa nguvu zote popote pale utakapokuwa, sema kwa nguvu zote popote pale utakapokuwa, ili Mwenyezi Mungu aonekane katika maisha yako, ili Mwenyezi Mungu aonekane katika vyote unavyofanya. Bwana akubariki unapochukua muda wako kumtukuza Mungu kama muumbaji, unapochukua muda wako kulisoma neno lake ili ujue namna ambavyo amejifunua, amefunuliwa katika maandiko matakatifu. Hivyo jua kwamba Mwenyezi Mungu amejifunua kupitia neno lake. Hakika Mungu amejifunua kwa ulimwengu. Usikose kusikiliza kipindi cha pili kitakachokuwa kikisema namna Mungu alivyojifunua kwa ulimwengu kupitia mwana wake Yesu Kristo. Bwana akubariki, Bwana akuongoze kwa jina lake Yesu. Amina.